Uhusiano baina ya Tanzania na China katika sekta ya afya si jambo jipya. Hilo ni jambo ambalo kwanza lazima niliseme hilo. Maana China ikiwa bado nchi yenyewe bado ikiwa haina nguvu sana. Mwaka 1968, 1968 walileta tulikuwa tunaita barefoot doctors, yani madaktari ambao hawana viatu. Lakini hao ni walikuwa the first Chinese medical team ambao walikuja pale ilikuwa 1968. Zanzibar walikuja mapema zaidi. Kwa hiyo uhusiano baina ya Tanzania na China katika sekta ya afya umedumu miaka 60 tangu Tanzania ipate uhuru. Kwa hiyo hili si jambo jipya, lakini sasa tumekuwa tukiongeza idadi ya madaktari wa Tanzania wakisoma China na madaktari wa Kichina wakija hapa kusaidia na kutibu magonjwa na mambo mengi katika sekta hii. Sasa hii center ambao tunaizungumzia ya Angel of Life ambao umeona tukizindua leo ni mwendelezo, lakini sasa wamejikita katika kuangalia afya na maisha ya mama na mtoto. Infant mortality kama mnajua, watoto Tanzania, hizi ni takwimu za mwaka 2022. Katika kila watoto 1000 wanaozaliwa Tanzania au Afrika tuseme kwa wastani, 47 wanafariki. Ni wengi. China kila watoto 1000 wanaozaliwa, takwimu za mwaka huo wa 2022, watoto wanaofariki ni 4.8. Kwa hiyo kuna gap kubwa. Na sasa tumeona kwamba hao ndugu zetu tushirikiane nao ili tuone jinsi gani wanatusaidia kupunguza hii gap na kuwa na uwiano zaidi. China wana moyo mkubwa sana na wanaipenda Afrika. Kwa hiyo wameona umuhimu. Tulivyoanza kuzungumza juu ya hii miaka 7 iliyopita, wakona tumezungumza, tumeenda kule, tumetembea, wao wametembea hapa, na sasa basi umekuwa muda mwafaka kuanzisha hichi kituo katika hii yani katika hili jambo ambalo tumelizindua leo ni sekta ya women and child, na ni katika kufundisha wakunga sasa, yani midwives, kuweza kusaidia katika kufungua wakina mama, midwives sio nurses. Na watoto wengi wanafariki hasa kwa vijijini na mikoani, manake muda wa kuwakimbiza wakina mama wajawazito mpaka kufika hospitali unakuwa muda mwingi kidogo, na mnafahamu miundombinu yetu ni hafifu, sio kama dunia ya kwanza. Kwa hiyo sasa tumeona umuhimu wa kuwafundisha wa midwives, yani wakunga katika maeneo mbalimbali ya Tanzania, ili sasa wao pasipokuwa na hospitali waweze kwa hata na dispensary kwenda kuwasaidia kina mama kujifungua salama. Na ndio maana hasa ya hii Angel for Life midwife training sessions. Sasa tutakaa na wenzetu, hii ni tumezindua tu, lakini sasa kutakuwa kuna haja ya kukaa nao na kuzungumza wangapi wanaweza kwenda. Nchi zote duniani zinakabiliwa na utatizo wa uchumi. China haijasalimika pia, na wao pia wanakabiliwa na hili tatizo. Kwa hiyo wanaweza kusema watu 20 lakini wakaenda watu 10. Kwa hiyo hii inategemea na jinsi uchumi unavyoenda. Lakini katika malengo yetu tumeona tukianza na 20, 25 wakaenda kujifunza Wenzhou Medical University, na kule wakaja trainers ama wakunga wabobefu na madaktari na manesi kuja kuwafundisha wakunga wetu hapa.
Itasaidia na baada ya kupeleka wengi kwenda kule, wao wakaja hapa watafundisha wengi zaidi. Kwa hiyo hayo ndio malengo tuzima. Kwa hiyo tumejikita sasa kupitia hii center kwa afya ya mama mjamzito na afya ya mtoto. Ndio hilo ndugu yangu. Yeah, asante.
In general, as part of the media corps here, we'd like to know what this event was about today. Just give us an idea of what this event was about. Let's start there.
I want to introduce this opening ceremony. It's called Angel of Life for Africa. This is a training program for midwife, and we want to, we did it for over 6 years. First, it's beginning on 2018 in China, in Wenzhou Medical University. This idea is become my friend Nancy Kahama, who is the wife of Joseph Kahama, but she's now in China for the business trip. And 2016, when she told me she wanted to do training for Tanzania midwife, she wanted me to find some method to deal with this problem for help Tanzania women and children. So I find some friends who are working in this period. So they introduced me to Wenzhou Medical University, and I called them and discussed with them with this program. They think it's a very good idea for help Tanzania people, for Africa people too. So we began on 2018, to training Africa students in China. Nowadays, we started the center in Tanzania first. We want to invite some Chinese doctors to come here to train, do the training program. And we want to also cooperation with other Tanzania hospital and also midwife school, and also another association or even company. Even they want to support us, we are so welcome to that. And also the media of you. Thank you.
And how many trainees are you going to enroll in a year?
Before these 6 years, we just training over 20 to 30 for every program in China. But in Tanzania, it depends what we will cooperate and what we will, how much we can donate it by the government or association. So this depends the money. Yeah, we want to do for more people, to training more people.
But what is the capacity of the center? The capacity
What's the capacity? Capacity center.
of enrolling the trainees.
It's just being, yeah.
What kind of I don't know the question. I can't get it. Get you.
What is the capacity?
How many?
How many?
How many per year? Meaning, what is the capacity?
Oh, per year. For one program, it's just include 20 to 30 for the members, just one program. But if it's possible, we can do, I think, 2 or 4 times for training. Yeah, maybe around 100. Yeah, in a whole year. And also just now the vice governor said that, oh, Zhejiang Province said that they also want to do more further training if it's possible. The doctors working here can go to China for further training. They'll go to Zhejiang.
I'm come from Wenzhou Medical University, and our university's mission is to help more people worldwide to improve the quality of life for all the people in all the period, not just only from the neonatal to old age. So for this program, we are focused on the quality of life of the neonatal and the maternal health. And we start this program from 2018, and we already trained 289 trainees from 27 African countries. And usually, I think in the previous 5 years, we trained the trainees in our university. And then now we are planned to train the trainees in Tanzania and other African countries. We hope that we can help more people, and we also hope we can make our friendship with the Tanzania and further, and we can do more cooperations. And we also hope that the Tanzania can send the trainees to our country, and also we can send the faculties here to train the midwiferys here. Finally, I would like to say that I hope this program will last long and can benefit more patients. That's all. Thank you.
Your name?
My name is Chaofun Dong. Yeah, I'm our dean, Deputy Dean of School of Nurse in Wenzhou Medical University. Yes, thank you.
Mahusiano yetu na Jamhuri ya Watu wa China yamekuwa ni mazuri tangu yalipoanza na yanaendelea kuwa mazuri. Kumekuwa na ushirikiano mwingi katika maeneo tofauti, na taasisi yetu hii imekuwa ikishiriki katika kukuza mashirikiano haya na imesaidia kukuza zaidi ushirikiano kati ya watu na watu, na vile vile kujaribu kutafuta fursa ambazo zinaweza kupatikana kule China kwa ajili ya kutafuta elimu na ya vijana wetu, na vile vile katika kukuza biashara kati yetu na Jamhuri ya Watu wa China.
Na sasa kuanzishwa kwa hiki kituo kinaleta chachu gani kwenye mahusiano kati ya China na Tanzania?
Kituo hiki kinakuza ushirikiano zaidi katika mafunzo ya wakunga. Kazi kubwa hapa ni kutafuta nafasi na fursa ya kuweza kupata wakunga na madaktari ambao wataweza kuwafunza watu wetu mbinu nyingi zaidi, mbinu nzuri zaidi katika kushughulikia wazazi hapa Tanzania, na muhimu mkubwa ni uzazi salama. Kwa hiyo ni moja ya sera za serikali, na vile vile taasisi yetu inajaribu kukuza eneo hilo. Vice Governor alikuja, ametoa ahadi kwamba atakuza ushirikiano huo na atatoa nafasi zaidi katika kuendeleza ushirikiano huo na kuweza kuleta wakufunzi kwa ajili ya